ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. غدا توفى النفوس ما كسبت ويحصد الزارعون ما زرعوا، إن أحسنوا أحسنوا لأنفسهم وإن أساءوا فبئس ما صنعوا. أيها المسلمون عباد الله, nirudie tena kwa mara nyingine kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Kumwogopa Allah azza wa jalla ndiyo sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Ndiyo maana Allah anatuambia ndani ya Qur'an, fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Mcheni Allah azza wa jalla, muogopeni Allah azza wa jalla enyi wenye akili, ili mpate kufaulu fi dunya wal akhirah. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa na masahaba zake, akazungumza mengi ya kheri na ya mafunzo aliyoyazungumza, lakini katika yale mema aliyowapa bishara, aliwaambia alayhi salatu wassalam, yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bighairi hisab. Pokeeni bishara enyi Waislamu, pokeeni bishara enyi masahaba zangu kwamba siku ya Kiyama kuna watu 70,000 min hadhihi al-umma wataingia peponi bila hisabu. Akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, man hum ya Rasul Allah, ni kina nani watu hao ewe Mtume wa Allah azza wa jalla? Akataja sifa nne: hum alladhina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Hapa Ukasha ibn Mihsan al-Asadi radiyallahu ta'ala anhu akaona ni fursa kwenye maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasul Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ewe Mtume wa Allah, niombee kwa Allah azza wa jalla na mimi anijalie ni katika hao 70,000 watakaoingia peponi bila hisabu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia anta minhum, wewe Ukasha ni katika wao. Faqama rajulun akhar faqala ya nabiy Allah ud'u Allah an yaj'alani minhum, faqala alayhi salatu wassalam sabaqaka biha Ukasha. Akasimama mtu mwingine, ewe Mtume wa Allah, na mimi niombee kwa Allah azza wa jalla niwe katika wale ambao wataingia peponi bighairi hisab wala adhab. Bwana Mtume akamwambia sabaqaka biha Ukasha, tayari Ukasha amesha kutangulia kwenye hili na mlango umefungwa. Nini aliona Ukasha? Kitu gani aliwaza kwa haraka haraka? Akaona amuombe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amjalie ni mmoja katika wale ambao wataingia peponi bila hisab.
Hakuna kingine zaidi ya kuwa aliiona fursa kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fastaghallaha wantahazaha, akaitumia vizuri fursa hiyo aliyoiona kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo ambavyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amewajenga masahaba zake katika kutumia kila fursa inayokuja mbele yao, na kama watapitwa na fursa, basi Mtume alayhi salatu wasalam anawalaumu, anawarekebisha, anawaelimisha. Imekuja katika hadithi sahihi anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ata a'rabiyan faakramahu, ay al-arabi akrama an-nabiy alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kwenda kumtembelea mbedui mmoja. Yule mbedui akamkirimu Mtume, akamfanyia ikramu Mtume. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia yule mbedui, itina, na wewe ukipata siku njoo mjini tukupokee tukukirimu. Kweli zimepita siku, yule mbedui akatembelea mji wa Madina, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falamma raahu an-nabiy alayhi salatu wassalam arafahu, Mtume alipomuona alimjua, akampa fursa, akamwambia salna hajatak, tuombe kile ambacho unataka tukupe na sisi tutakupa. Angalia huyu mbedui alichomuomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema naqatun narkabuha wa a'nuzun yahlubuha ahli, ninachotaka mimi ni vitu viwili tu, nataka ngamia, nataka na mbuzi. Khalas, arabiyun ni mbedui, ni katika wachungaji. Alichoomba naqatun wa a'nuzun, ngamia na mbuzi. Mtume alayhi salatu wassalam akastaajabishwa na mawazo ya huyu mtu, mbona anawaza mawazo madogo namna hii? Akamwambia pamoja na wale masahaba waliokuwepo, a'jaztum an takunu mithla ajuzi bani Israil, jamani, mmeshindwa kujifunza hata kwa yule kikongwe mama mtu mzima aliyeishi zama hizo za Banu Israil. Huyu mtu nimempa fursa aniombe anachotaka, aniomba ngamia na mbuzi. Ajaztum an takunu mithla ajuzi bani Israil, hivi mmeshindwa kufanana na yule kikongwe aliyoishi zama hizo za Banu Israil? Masahaba hawamjui huyo bibi na huyo kikongwe. Wakamwambia, ya Rasulullah, ni nani huyo ajuzu Banu Israil? Kisa chake ni kipi? Historia yake ni ipi? Mtume alayhi salatu wasalam akawasimulia kwamba zama za Nabiyullahi Musa alipotaka kutoka katika mji wa Misri, kuhama mji wa Misri, ameongozana na Banu Israil, walipotea njia, wanaitafuta njia ya kutoka hawaioni. Ulamau Bani Israil wakamwambia Nabiyullahi Musa, inna nabiyallahi Yusuf awsa ilaina alla nakhruja min Misr illa bijismihi wa jasadihi wa juthatihi. Nabiyullahi Yusuf ametuhusia kwamba tusitoke Misri isipokuwa tutoke na mwili wake, ameshazikwa, lakini tukitaka kuhama tutafute kaburi lake tuhame nalo. Kwa hiyo tunahisi tunapotea kwa sababu wasia huu hatujaufanyia kazi. Nabiyullahi Musa akawauliza, ni nani kati yenu anajua lilipo kaburi la Nabiyullahi Yusuf? Wote wakasema hatujui, illa imra'atun kabiratun fi sin, isipokuwa mwanamama mmoja mtu mzima anajua kaburi lilipo. Nabiyullahi Musa akasema mleteni, akaletwa. Akaulizwa, mama, tunaomba utuonyeshe kaburi la Nabiyullahi Yusuf lilipo. Mama akasema ana aarifu makana alqabr, alhamdulillah, mimi najua kaburi lilipo, lakini siwaambii mpaka mkubali sharti nitakalowapa. Alajuz anamwambia Nabiyullahi Musa, la adullukum ala qabri nabiyillahi Yusuf, sitaonyesha kaburi la Nabiyullahi Yusuf hata tu'tiyani hukmi, mpaka unipe ewe Musa kile ninachokitaka. Nabiyullahi Musa akamuuliza, wama hukmuki, unataka nini kwangu ewe mama kama sharti? Sikiliza sasa sharti la huyo mama. Akamwambia Nabiyullahi Musa, akunu ma'aka fil janna, Sharti langu niingie peponi na wewe. Ukikubali nitakuonyesha kaburi lilipo, ukikataa khalas. Nabiullahi Musa akastaajabu, pepo haipo mikononi mwangu, sharti ni zito hilo kwangu. Fa auha Allahu ta'ala ila nabiyihi Musa an iqbal shartaha. Allah azza wa jalla akamletea wahi mtume Musa, pokea na kubali sharti lake. Nabiullahi Musa akamwambia sawa, akawapeleka sehemu kuna maji, akawaambia ondosheni haya maji, chimbeni hapa alipo kaburi la Nabiullahi Yusuf. Wakachimba, wakatoa kile kilichobakia, wakaondoka nacho na njia wakaiona. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia huyu Arabi pamoja na masahaba aliyokuwa nao, wewe nimekupa fursa uombe kwangu unachotaka, unaomba ngamia na mbuzi, unashindwa na huyu mwanamke ambaye alipewa fursa kama hii. Akaomba kuingia peponi pamoja na Nabiullahi Musa. Hapa tunamtaja vizuri sahaba mwingine wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa ni mmoja katika wale wanaomsaidia Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume naye akampa fursa, akamwambia, ya Rabi'a, salni hajatak, ewe Rabi'a, niombe kitu unachotaka nikupe na mimi nitakupa. Angalia ombi aliloliomba Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, akamwambia, ya Rasul Allah, as'aluka murafaqataka fil janna, ewe Mtume wa Allah, kama umenipa fursa ya kukuomba, naomba kuwa pamoja na wewe katika pepo ya Allah azza wa jalla. Hawa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam kawalea katika malezi ya kutumia vizuri fursa za kheri zinazokuja mbele yao. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna ad-din al-islami lam yurabbi atba'ahu ala al-intidhari wal-kasal, wa innama rabbahum ala al-mubadara wal-musara'a wa intihazi al-fursa. Uislamu haujawalea Waislamu katika kusubiri, kuwa wavivu. Hapana, Uislamu umewalea Waislamu katika kukimbilia fursa na kuzitumia vizuri fursa. Ndio maana tunasoma mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Tunasoma ndani ya Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata msamaha unaotoka kwa Allah azza wa jalla. Anatufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tuishi maisha ya kutumia kila fursa ya kheri itakayokuwepo mbele yetu. Qala alayhi salatu wassalam, ightanim khamsan qabla khams, tumia vizuri fursa tano, mambo matano ukiwa nayo yatumie vizuri kabla hayajaja matano mengine ambayo yatakunyima hizi fursa tano zilizotangulia. Kuna mambo matano ukiwa nayo ni fursa, opportunity, zitumie vizuri kabla hujafikwa na hali ya dharura ukashindwa kuzitumia hizo fursa. Mtume alayhi salatu wassalam akazitangaza hizo fursa tano, akasema ya kwanza, shababaka qabla haramik, utumie vizuri ujana wako kabla ya uzee. Ujana jamani ni fursa. Vijana tunaweza kufanya mengi ya kheri tofauti na wazee. Mara nyingine mtu mzima anatamani kusimama katika salatu tarawih, hawezi, maskini. Anaswali akiwa amekaa juu ya kiti, inafaa na anapata thawabu kamili, lakini inamuuma, anakosa kile kisimamo. Sasa ukiwa kijana, tumia fursa ya ujana kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Huu ni mlango wa kwanza wa fursa, tumia ujana kabla ya uzee. La pili akasema alayhi salatu wassalam, wasihataka qabla saqamik, lakini pia tumia vizuri fursa ya afya kabla ya maradhi. Allah amekupa afya kwenye kiwiliwili chako na mwili wako, tumia hiyo fursa kwa kuyafanya yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla, kabla an yanzila bika saqamun wa marad, kabla hujasibiwa na maradhi. Maradhi yanakuzuia kufanya mengi katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kama bado upo mzima, tumia fursa ya uzima kabla hujatembelewa na maradhi. La tatu akasema alayhi salatu wassalam, wa ghinaka qabla faqrika, lakini pia tumia fursa ya utajiri, uwezo wa kifedha uliopewa na Allah azza wa jalla, kabla hujafika wakati hiyo fursa kwako ikapotea.
Wa faraghaka qabla shughlik. Jambo la nne akasema alayhi salatu wassalam, tumia fursa ya time ulionayo, muda ulionao, kabla haijafika wakati unakuwa uko busy, unakosa muda wa kufanya kheri na mambo ya taa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. La nne na ndilo kubwa, akasema alayhi salatu wassalam, wa hayataka qabla mautik, tumia fursa ya uhai wako kabla ya kifo chako. Haya ni mambo matano ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyataja kama fursa zilizopo kwenye maisha yetu sisi Waislamu. Tuzitumie fursa hizi vizuri kabla hatujatembelewa na umauti. Ayuha almuslimuna ibadallah, fursatul khairi fursatun adhimatun wa ghanimatun la yustahanu biha wa in saghurat au qallat fi a'yuni nnas. Unapopata fursa ya kufanya kheri, ni fursa kubwa hii, itumie. Hata kama kheri yenyewe itaonekana ni ndogo kwenye macho ya watu, lakini kama Allah amekupa nafasi ya kufanya kheri, ifanye hiyo kheri hata kama ni ndogo. Yamkini kheri hiyo ndogo ikawa ni sababu ya kupata radhi za Allah, Allah akakuingiza peponi. Ndio maana sheria inatufunza tusiache fursa ya kufanya kheri hata kama hiyo kheri ni ndogo. Qala alayhi salatu wassalam, fattaqun nara walau bishiqqi tamra, wekeni kinga baina yenu na moto Allah azza wa jalla kwa kutoa walau sadaka ya nusu ya tende. Lakini pia akasema alayhi salatu wassalam, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin, usidharau katika wema jambo lolote, hata kutabasamu unapokutana na ndugu yako katika imani. Usidharau katika wema jambo lolote, liwe dogo litakavyokuwa, hata kutabasamu unapokutana na ndugu yako katika imani. Limadha? Lianna tabassumaka fi wajhi akhika sadaqa. Kutabasamu unapokutana na ndugu yako katika imani ni sadaqa, ni kheri, ni taa, unaandikiwa thawabu mbele ya Allah azza wa jalla. Kuna watu wameingia peponi kwa kheri ndogo walizozifanya, zilikuwa zinaonekana ndogo kwenye macho ya watu, lakini kuna watu wameahidiwa kuingia motoni kwa shari na maasiya ambayo walikuwa wanayaona kuwa ni madogo. Mnakumbuka kisa cha yule mama katika Banu Israili ambaye alikuwa ni mama muovu, ni mtu wa shari, lakini aliwahi kufanya wema wa kawaida tu. Wema wenyewe amemsaidia mbwa kumnywisha maji. Mbwa ambaye mate yake ni najis, mate yake ni najis, lakini amemsaidia kumnywisha maji baada ya kuona ana kiu. Fashakara Allahu laha faghafara laha, Allah akapokea wema huo kutoka kwa huyu mwanamke, ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Wema, fursa, itumie fursa hiyo. Lakini tunajua habari za yule mwanamama mwingine ambaye Allah azza wa jalla amemwahidi atamuingiza motoni fi hirra, kwa sababu ya paka. Amesema alayhi salatu wassalam, udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ard. Mwanamke ameadhibiwa kwa sababu ya paka tu. Anemfanyaje paka? Anemfungia ndani, hakuwa anampelekea chakula wala kumfungulia akajitafutie mwenyewe mpaka akafa yule paka. Allah azza wa jalla akakasirishwa na ukatili huo, akamtia motoni huyu mwanamama. Kwa hiyo Muislamu, unapopata fursa ya kheri, hata kama ni ndogo, usiipoteze hiyo fursa. Huenda radhi za Allah azza wa jalla ukazipata kupitia hiyo kheri ambayo unaiona ni ndogo kwenye macho yako. Jaa fi sahihi Muslim, imekuja katika sahihi Muslim kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi an-nas. Laqad ra'aytu rajulan, nimemuona mtu peponi anastarehe kwenye neema za pepo, ananeemeka ndani ya pepo. Amefanya nini katika hii dunia? Ameukata mti ambao ulikuwa umeanguka barabarani, unawaudhi na kuwakera watu wanaopita hapo, akauondoa ule mti ili watu wapite vizuri. Kwa kufanya hivi tu Mtume alayhi salatu wasalam anasema huyu mtu kaingizwa peponi na Allah azza wa jalla. Fi shajaratin qata'aha kanat tu'dhi an-nasa fi at-tariq. Jamani, kaingizwa peponi kwa sababu ya kuondoa mti njiani ambao ulikuwa unawaudhi watu wanaopita. Ni jambo dogo kalifanya kwa ajili ya Allah, Allah akaliridhia akamuingiza peponi. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Kuondoa udhia barabarani ni sehemu katika imani, ni fursa kwako Muislamu. Kwa hiyo kila fursa unayoipata itumie vizuri. Nastaajabu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale aliposema idha qamat alqiyama, katika maana ya maneno kitakapofika kiyama, wa fi yadi ahadikum fasila, na kwenye mkono wa mmoja wenu kuna mche wa mti, kuna mti ambao anaweza kuupanda. Fa in istataa yaghrisaha falyaghrisaha, kama ataweza kuupanda ule mti kabla ya kiyama kusimama aupande. Kiyama kimefika, mkononi kwako una mti. Mtume anasema kama unaweza kuupanda, upande huo mti, kwa sababu kupanda miti ni jambo la kheri kwenye Uislamu. Lakini jiulize, kiyama kimeshafika, huu mti unaupanda ili aje autumie nani? Hayupo kuja kuutumia. Lakini maana yake hapa tunafunzwa tusipoteze fursa ya kheri hata kama tuko mwisho wa maisha yetu, kwa sababu hakuna kheri itayoangukia patupu mbele ya Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Fahada bihi min ad-dalalah wa anqadha bihi min al-jahala wa anara al-absar. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar, wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma taqallaba al-laylu wan-nahar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala hadha an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim, wa ala alihi wa sahbihi wa jundihi wa hizbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Intihazu al-furas. Kutumia fursa katika maisha yetu ndiyo malezi ambayo Uislamu umetulea. Kutumia fursa za kheri katika maisha yetu ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa awe macho nalo. Katika yale ambayo yanatutia uzito kwenye kufanya kheri na kutumia fursa za kheri vizuri ni pamoja na haya yafuatayo. Tujichunge nayo, tujitahadhari nayo. Haya ni sehemu ya vizuizi vinavyotufanya tusitumie vizuri fursa za kheri. Jambo la kwanza, ataswif, ni kuchelewesha mambo. Unayo fursa ya kufanya kheri, lakini unasema nitafanya kesho, nitafanya mwezi ujao, nitafanya mwakani. Wakati unapanga jambo ambalo la kheri unaweza kuzifanya leo, ukasema nitafanya kesho, una uhakika kesho utafika? Unaposema nitafanya mwezi ujao, una uhakika mwezi ujao utakuwepo? Unaposema nitafanya mwaka ujao, huo mwaka ujao ni wa kwako? Yaumuk yaumuk, siku yako ni ile siku ambayo uko ndani yake. Kwa hiyo la tusawif fil khairat wat ta'at, usicheleweshe pale unapopata fursa ya kufanya khairi na kufanya mambo ya taa. Ndio maana anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, min alquwwati alla tuakhira amala al-yawm ila al-ghad. Katika nguvu ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo ni kuto kuchelewesha kitu ambacho unaweza kukifanya leo ukasema nitakifanya kesho. Tunapata mafunzo kwenye maisha ya wema waliotangulia, lakini tutoe mfano mmoja kwa ajili ya mafunzo na kuzinduana. Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, dhalikum as-sahabiyu as-sabbaq ila al-khairat. Huyu ni katika masahaba ambao walikuwa hawapotezi fursa. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam amekaa na masahaba zake, akawauliza mambo manne katika mambo ya kheri. Nani ameyafanya hayo mambo manne? La kwanza Aliwauliza masahaba, man minkum alyawma asbaha saima, nani kati yenu leo ameamka na saum, amefunga? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah. Kundi la masahaba, mimi ya Rasulullah nimefunga. Akauliza swali la pili alayhi salatu wassalam, man aada minkum alyawma marida, nani kati yenu leo amepata fursa ya kufanya kheri ya kutembelea wagonjwa? Masahaba wanatazamana. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akainua kidole, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah. Akauliza alayhi salatu wassalam, man minkum alyawma at'ama miskina, nani kati yenu leo ametoa sadaka ya kumlisha maskini? Wanatazamana, swali la tatu, akainua mkono Abu Bakar Siddiq, ana ya Rasulullah. Akauliza la nne alayhi salatu wassalam, man tabi'a minkum alyawma janaza, nani leo amepata fursa ya kumsindikiza maiti na kwenda kumzika baada ya kumswalia? Abu Bakar Siddiq akasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah, nimezipata hizi fursa za kheri nikazitumia vizuri. Akasema alayhi salatu wasalam kumpa bishara, majtama'na fi 'abdin au fi rajulin illa dakhala aljanna, au kama qala alayhi salatu wasalam. Kheri hizi ndani ya siku moja kama hivi haziwezi kufanywa na mtu isipokuwa itakuwa ni fursa ya kuingia kwenye pepo ya Allah azza wa jalla. Kufunga inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Kulisha maskini kwa kiasi ulichojaliwa inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Kumsindikiza ndugu yako katika imani ukamswalia na kumzika inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Kila siku tunasindikiza ndugu zetu katika imani. Huu ni mfano wa fursa ambazo zipo katika maisha yetu, lakini tunaona kuwa ni fursa za kawaida. Wanasema msiba wa leo sijajaliwa, nitaenda wa kesho. Leo sifungi, nitafunga wiki ijayo. Taswif, unajichelewesha, na kadiri unavyojichelewesha ndiyo unapoteza fursa. Jambo la pili katika yale ambayo yanatufanya tusitumie fursa vizuri, at-taraddud. At-taraddud ni kusita, kuchelewa kufanya maamuzi, nifanye au nisifanye. Kuna vitu vinakujia, nikifanya hii kheri labda ya kutoa sadaka, hapa mbele kuna fees ya watoto school, ngoja nibane. Kuna rent ya nyumba, ngoja nichelewe. Huku kuchelewa chelewa kuna kufanya unapoteza fursa ya kheri. Allah azza wa jalla anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia kufanya jambo songa mbele, mtegemee Allah azza wa jalla, Allah atakuwa pamoja na wewe. La tataraddad fa inna taradduda yaqtulu alfuras, usitaraddad, usisite, usiendelee kujishauri na kujipa muda. Ni kheri unaweza kuifanya, ifanye. Ndio maana alisema mmoja katika wasemaji, idha kunta dha ra'yin fakun dha azima, unapokuwa una maono unaziona fursa ili uweze kuzitumia vizuri, kuwa ni mtu mwenye maazimio. Fa inna fasada ar-ra'yi an yataraddada, katika vitu vinavyoharibu zile fursa zilizopo mbele yako ni ile kuwa una sita sita katika kuzifanyia kazi. Jambo la tatu katika yale ambayo yanatufanya tusitumie fursa vizuri, alghafla, ni kughafilika. Fursa unaiona na unaijua, lakini unajifanya uko busy. Kuna mambo mengine yanakushughulisha mpaka ile fursa inakupita, na mara nyingi fursa ikishapita kurudi ni muhali zohali, haiwezekani. Wasikilize watu wa motoni wanaulizwa na Allah azza wa jalla, alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun, madha qalu? Qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Ombi lao ni lipi? Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Allah kawapa fursa ya uhai, Allah kawapa fursa ya kufanya. Wameingizwa ndani ya moto ndio wanazinduka. Rabbana akhrijna minha, Allah tutoe ndani ya moto. Wapelekwe wapi? Eti warudishwe duniani ili waje wafanye kheri, na wanamuahidi Allah azza wa jalla, fa in udna, kama tutarudia kufanya mabaya tuliyokuwa tunayafanya, fa inna dhalimun, sisi tutakuwa hapo tumefanya dhulma, tunastahiki kuadhibiwa.
Allah anawaambia ikhsau fiha wala tukallimun, bakini ndani ya moto na wala msinisemeshe. Niliwapa hiyo fursa, hamjaitumia vizuri, mlighafilika. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Haiwezekani tena. Wamekiri makosa yao, wanataka fursa nyingine. Hiyo fursa haipo. Nini kiliwafanya wasitumie fursa vizuri? Alghafla. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Jambo la nne, na hapa ndipo ninapomalizia, katika yale yanayofanya tusitumie fursa vizuri ni kuto kupata taufiki ya Allah azza wa jalla kwenye kutumia hizo fursa. Fursa zipo, lakini si kila mmoja wetu anaipata taufiki ya Allah azza wa jalla. Si kila mmoja wetu anapata bahati ya kufanyiwa wepesi na Allah azza wa jalla katika kuitumia hiyo fursa. Allah anapokuamsha kabla alfajri ukaswali rak'atain, dhalika bitawfiqi min Allah, ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Allah anapokupa fursa ukatoa pesa yako mfukoni ukamlisha maskini ukawekeza katika mambo ya kheri, dhalika bimahdhi tawfiqi llah, hiyo ni kwa taufiki tu ya Allah azza wa jalla. Allah anapokupa taufiki ukamtembelea mgonjwa hospitalini au nyumbani, ni taufiki ya Allah. Ndio maana baadhi yetu ubizi ndio kauli mbiu zetu. Tukafanya kheri fulani, I'm very busy, sina muda. Na wengine wanakuwa busy mpaka kujifunza dini. Maal asafi shadid, wengine wanakuwa busy mpaka kufanya ibada za fardhi. Wangapi kati yetu wamekuwa watumwa wa kazi zao, ajira zao, vibarua vyao, mpaka wanapitwa na swala za mchana. Wanauliza maswali, Shekhe, mimi nafanya kazi petrol station, bosi haniruhusu kwenda kuswali dhuhur wala asr, naingia saa 12 asubuhi natoka saa 1 usiku. Hizi swala naweza kuzichanganya? Siruhusiwi kuswali nikiwa kazini. Nimetoka saa 1, swala iliyoko mbele yangu ni salatul maghrib, lakini kuna salatu dhuhur na salatu asr sijaswali, naweza kuzichanganya? Kwa nini hujaswali? Nilikuwa kazini. Ya akhi, wewe unamwabudu bosi wako au unamwabudu Mola wako? Kazi yako imekuwa ndio Mungu wako. Wewe umekuwa mtumwa wa dinar na dirham, umekuwa mtumwa wa pesa, ajira na mshahara. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa wantakas. Amekula hasara yule ambaye Mungu wake ni kipato chake, Mungu wake ni ajira yake, Mungu wake ni mshahara wake. Hawa wamenyimwa taufiki na Allah azza wa jalla. Tunaipataje taufiki ya Allah? Kwa njia kadhaa, lakini miongoni mwa hizo an nuqawiya alaqatana billah, lazima tuimarishe mahusiano yetu na Allah azza wa jalla. Unaimarishaje mahusiano yako na Allah? Pale ambapo Allah anataka uwepo kwa muda fulani, lazima uwepo hapo. Huu ni muda wa salatul jumaa, unatakiwa uwepo msikitini kwa ajili ya salatul jumaa. Huu ni muda wa salatul asr, uwepo msikitini kwa ajili ya salatul asr. Taufiki ya Allah azza wa jalla haiji kirahisi, ni lazima ujipendekeze kwa Allah, unyenyekee kwa Allah ili Allah akupe taufiki kwenye kheri. Lakini jambo la pili, na hapa ndipo ninapomalizia, katika yale ambayo yatafanya tupate taufiki ya Allah, an nasta'ina billah fi ta'ati wal qurbat, kwenye kila kheri tumtake Allah msaada. Fa innahu la hawla lana wala quwwata lana illa billah. Jamani, hatuna nguvu, hatuna namna, hatuna ujanja wa kufanya kheri yoyote isipokuwa kwa taufiki itokayo kwa nani? Kwa Allah. Kila inapoadhiniwa, ametufunza Mtume alayhi salatu wassalam kuitikia sauti ya muadhini. Lakini muadhini akifika kwenye hayya ala salah, hayya ala alfalah, Hapa ndo kwenye kiini cha adhana jamani. Hayya ala salah, njooni kwenye swala. Hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu. Mtume anasema usiseme kama anavyosema huyo mwadhini, wewe sema hivi, la haula wala quwwata illa billah. Huu ni wito unaitwa kwenye ibada. Kwa hiyo unasema haya maneno kuonyesha kwamba bila ya taufiki yako ewe Allah siwezi kwenda msikitini, bila ya msaada unaotoka kwako ewe Allah siwezi kufanya kheri yoyote, ikiwa ni pamoja na hii kheri ya sala. Wanazuoni wanasema, na hapa nataka niweke utuo, ukiangalia Qur'an, kullu ma jaa fi al-Qur'an, mafunzo yote yaliyokuja ndani ya Qur'an Allah ameyakusanya kwenye Suratul Baqara. Na haya yote yaliyokusanywa kwenye Suratul Baqara, yote yaliyokusanywa kwenye Suratul Baqara Allah ameyakusanya kwenye Suratul Fatiha. Na yote yaliyokusanywa kwenye Suratul Fatiha Allah ameyakusanya kwenye aya moja katika Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Ili upate taufiki ya Allah ni lazima utake msaada kutoka kwa Allah. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie katika wale wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo sawa. Allah atupe taufiki katika kila kheri na atupe thabati na kudumu kwenye kila kheri. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.